Mtakatifu wa Yesu, asili ya haki na upendo.
Kujifunza. Karibu tuambatane pamoja, tutaanza kuisikia mada ya kwanza ambayo hii leo tunajifunza kuhusiana na kwa nini moyo uliumbwa, mada ambayo iliwasilishwa naye Mr. Didas Kapinda. Moja kwa moja nikupeleke sasa tukajifunze na kusikia kwa uzuri mada hii katika kipindi cha kampeni ya mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Karibu.
Semina jinsi ambavyo mnaona ni kuhusu kuponya majeraha ya moyo, na mada ambayo kwa nini moyo uliumbwa? Kwa nini? Kwa nini moyo uliumbwa? Na tukisoma Injili ya Mtume Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya tatu, tutakutana pale na ujumbe kwamba Mungu ndiye muumbaji. Anasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo tuanzie hapo tunapozungumzia kwa nini moyo uliumbwa, tuanze moja kwa moja kwamba muumbaji ni nani? Ni Mungu. Ni Mungu. Tuanzie hapo. Tuanzie hapo. Na tuweke wazi kabisa tunazungumzia moyo upi? Basi upo moyo wa mwili ambao uko hapo kushoto kwako hapo unausikia unadunda, Na kwa kifupi kazi yake kupeleka mahitaji ya mwili, kupeleka mahitaji katika mwili. Mwili unahitaji nini? Kupeleka kwa njia ya damu kupitia mishipa ya damu. Kazi yake kupeleka na kurudisha na kusukuma yale yasiyohitajika na mwili, kuyasukuma yatoke nje kupitia mishipa ya damu kwenda kwenye mapafu na figo, uhai wa mwili. Lakini kinachotufanya tujikite leo sisi sio huu moyo unaoshikika, Ni moyo wa kiroho, moyo wa kiroho, moyo kama makao, makao ya upendo wa Mungu, moyo kama makao ya upendo wa Mungu. Mungu anakupenda na anataka na umeumbwa. Sijui mnapata picha eh? Mnapata picha hiyo? Kwa sababu safari lazima ianzie ndani. Kwa nini moyo wangu uliumbwa? Kwa nini moyo wangu uliumbwa? Sasa ili tuanze safari pamoja, ni lazima swali hili, safari hii kila mmoja aianzie kwake. Uichukue mada hii, sio ya Didas wala sio ya Tumaini Media. Uichukue mada hii kama ya kwako. Haya yanayoulizwa hapa sasa yawe ya kwako, uipokee, ndipo tuanze safari pamoja. Katekisimu ya Kanisa Katoliki, Katekisimu ya Kanisa Katoliki ile kubwa, Namba 586 moyo. Tunarudi pale pale wapendwa, tuliposema muumbaji ni nani? Ni Mungu. Katekisimu inatuambia Mungu ndiye aujuae moyo, na kama ndiye anayeujua moyo, yeye ndiye anayejua na sababu za kufanya nini, za kuumba moyo. Nataka msitoke kwenye hilo dira, sawa eh? Msitoke hapo. Kuna kitu kikubwa sana kinafanyika hapa. Sisi wote tunamuuliza Mungu, unaona eh? Kwa nini yeye aliumba moyo? Kwa hiyo katekisimu inasema yeye ndiye anayejua. Sasa unapotaja moyo, unamtaja mtu. Ninapotaja moyo wako, ninakutaja wewe. Tunapotaja moyo, tunataja mtu. Wewe, mimi, nakutaja wewe. Hivyo kama ninapotaja moyo, unanitaja mimi. Swali la msingi sasa, kutoka swali letu lile la kwa nini moyo umeumbwa, sasa swali linabadilika. Kwa nini Mungu aliniumba akatia moyo ndani yangu? Tuko pamoja sasa eh? Ehe. Tumetoka kule kwenye kwa nini Mungu aliumba moyo, kwa nini moyo uliumbwa. Tunazama taratibu kuliweka liwe la kwetu. Tunapotaja moyo tunataja mtu. Kwa tunaposema kuumbwa kwa moyo, tunazungumza kuumbwa kwa mtu. Kwa swali lile sasa linabadilika. Kwa nini Mungu aliniumba, aliumba mtu na akatia moyo ndani yangu? Mungu kweli atusaidie tuendelee kuzama, kuzama pamoja, kuzama pamoja, kuzama pamoja. Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili. Kuna mtu alafu kuna moyo. Unapata picha eh? Ehe. Kuna mtu na moyo ndani ya mtu. Kwa tuanze kupata picha hiyo pamoja taratibu. Kwa hiyo cha msingi hapa ni uwepo wa moyo. Uwepo wa moyo ndio unaofanya mimi niwepo. Tuanze kuelewana toka mwanzo. Unaona? Mimi kama mtu sifanyi moyo uwepo ule ambao Mungu ameumba. Ni moyo ule ambao Mungu ameutia ndio unaonifanya mimi niwepo. Kwa sababu ndani ya moyo ndipo Mungu ametia lengo la mimi kuwepo. Lengo lako wewe kuwepo liko ndani ya moyo wako. Na hili tuangalie pia maandiko, Nabii Yeremia sura ile ya kwanza aya ya 4 hadi ya 5. Mungu anapomwambia ewe mwanadamu, kabla hujazaliwa. Hebu tusome pale. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sija kuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo mnaona ndani ya moyo Mungu ametia nini? Lengo lake, kwamba wewe mtu uwepo. Lengo linafanya wewe mtu uwepo. Sasa baada ya kusema haya katika hali ya namna hii, niwashirikishe. Toka mwanzo nimesema safari hii tunaifanya pamoja. Wewe umeona nimetaja mada, umeona semina inavyoeleza na kamtiliko haka kakuumbwa mtu na moyo, tayari kuna picha unapata. Unasikia wapendwa? Lazima kuna picha umeanza kuipata unakoelekea kwenye hii semina. Tayari kuna kitu kina click, eh? Kwamba kuna kitu sasa ungependa kifafanuliwa zaidi, kuna kitu ningependa kujua hiki, kuna sasa uwe huru, kwa sababu hicho ambacho kimekujia moyoni mwako si kwa ajili yako, ni kwa ajili yetu sote. Kwa hiyo uwe huru, unyooshe mkono kwamba matarajio yako ni nini sasa katika mada hii na katika semina hii. Tunyooshe mkono tueleze, kwa sababu muda ni mfupi. Anayeweza kusema aseme. Unatarajia nini? Ndio hapa mimi wanapenda mimi nisimame nizunguke, lakini basi kwa leo nimekubali kuwa mtiifu hapa, ila hasa na nyinyi msiniangushe, na nyinyi mseme.
Basi Mungu anawaona. Unacho moyoni, sawa eh? Unacho, lakini basi muda tuliopewa ni mfupi sana. Kwa hiyo mimi sasa natarajia nini kwako? Natarajia nini wewe katika mada hii? Mungu asaidie ukipate. Kwanza uwe na ufahamu. Baada ya mada hii uwe na ufahamu, uwe aware, utambue kwamba moyo upo ndani yako. Kuwa aware, kujua hilo. Huu moyo ambao Mungu ambao tunauzungumza leo upo ndani yako. Kuwa aware na ujitambue kulingana na mada hii, ujitambue kama mtu mwenye ule moyo, kama Mkristo. Kwa hiyo mimi ni kweli nalenga hapo, Mungu asaidie. Na tumesema kwamba ndani ya moyo Mungu ametia lengo, na ili kufikia lile lengo, ule utume uko ndani ya moyo, ndani ya moyo. Kwa hiyo utambue kwamba moyo huo uko ndani yangu, ndani yako, na ndani yake kuna utume wa kufikia lengo lililo ndani ya huyo moyo. Uanze kuyatambua hayo. Na si tu kwamba moyo wako upo upo tu, upo upo tu, hapana. Au wewe mwenyewe upo upo tu, hapana. Lazima kuna nini? Kuna lengo ambalo Mungu amekuweka hapa duniani ambalo lazima ulifikie kwa utume ambao amekupatia. Kwa hiyo haya kweli namuomba Mungu aamshe ndani yenu ufahamu huo, ufahamu huo. Hata kama sio leo, sio sasa, lakini basi hatimaye watu tuwe na ufahamu kwamba ule moyo ninao. Mpaka baada ya mada na baada ya semina uwe na ufahamu huo. Basi tuangalie maelezo kwa undani sasa. Tuangalie maelezo kwa undani. Swali hili la kwa nini Mungu ameniumba akatia moyo ndani yangu, wa kwanza wa kulijibu ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Sijui panaeleweka eh? Ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Sasa tusikie Mungu anasema nini kuhusu kuumbwa kwa moyo wa mtu. Mungu anasema nini? Kwanza sisi tumeitwa kuwepo, wito wa kuwepo. Kwanza kabisa wito wa kuwapo. Na ndani ya moyo wako upo wito, wito wa maisha. Utaishi kama nani iko ndani ya moyo. Unaitwa. Mwingine ataishi utume wake kama padre, mwingine ataishi utume wake kama mtawa, mwingine ataishi utume wake, wito wake kama mwanandoa. Uko ndani ya moyo. Kwa hiyo kwa semina hii pia tuna watoto ambao tufanye nini sasa ili waitikie, wasikie hiyo sauti, wanaitwa wapi? Nataka kuwa padre, nataka kuwa nataka kufunga ndoa, aisikie hiyo. Tukisoma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo aya ya kwanza, sura ile ya kwanza aya ya 26 hadi 27. Hadi 27. Tunazungumzia hapa wito wa kuwapo. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mke aliwaumba, wakawepo. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Tunaitwa kuwapo. Na huu wito uko ndani ya moyo. Ameutia ndani ya moyo. Kazi yetu sisi ni kusikiliza.
Au kumsaidia mtoto asikilize, asikie, anaitwa wapi? Hapo mtaanza kufikiria jinsi ambavyo kasomee hiki, wewe nenda seminari, wewe dokta. Mnapata picha eh? Kumbe wito uko ndani ya moyo, na kwa wito huo na maisha hayo mtu aishi kwa furaha, kwa sababu hakika ameitika wito wa maisha yake. Aishi kwa furaha, awe na uhusiano mwema na yule anayemwita. Amemwita, aendelee kuwa na uhusiano mwema na yule aliyemwita, katika upade, katika utawa, katika ndoa, aendelee kuwa na uhusiano mwema na yule aliyemwita. Tukisoma Kumbukumbu la Torati, tumesema toka mwanzo kwamba mwenye kujibu maswali haya ni nani? Ni Mungu mwenyewe, na yeye anatujibu kupitia nini? Maandiko. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 4 hadi ya 6. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Ya Marko, katika Injili ya Marko sura ya Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Tuendelee kupata picha, tunajiuliza zaidi. Na kama tulivyosoma somo la kwanza wakati tunafungua hii semina, Ezekieli, Mungu anakuambia pia sasa, nitaumba moyo mpya, nitautia ndani yako. Kwa bado tunacheza na nani? Na Mungu. Lazima tufanye hivyo. Lakini pia kanisa linasema nini? Kwa swali letu lile la kwa nini Mungu ameniumba akatia moyo ndani yangu, kwa maana ya kwamba kuniumba kwangu kuna lengo, na kwa maana ya kwamba lengo lile amelitia ndani ya moyo. Sasa kanisa linasemaje? Wakati kanisa linatuingiza kwenye Ukristo, mafundisho yale ya mwanzo kabisa kwenye katekisimu mdogo, mnakumbuka eh? Swali lile la kwanza tuliulizwa nini? Nani amekuumba akakuweka hapa duniani? Tulijibu nini? Wote kwa pamoja, Mungu ameniumba akaniweka duniani. Linakuja, kwa nini amekuumba akakuweka duniani? Twende wote ili mnaona sasa eh? Ehe. Kanisa linaanza kuyafafanua yale maandiko, linatuwekea wazi sasa kwamba Mungu ametuumba tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho turudi kwake mbinguni. Kwa hiyo unaona toka mwanzo inaelekea kabisa kwamba kuumbwa kwa mtu ndani yake yako maelekeo ya kuelekea kwenye lengo. Unapata picha eh? Kwamba lengo lile ameliweka, ameweka na ndani yako maelekeo ya kuelekea kwenye lengo. Kwa tunayo maelekeo ya kurudi mbinguni kwa Baba. Kwa maelekeo hayo ameyaweka wapi? Kwenye moyo. Tuanze kupata picha moja kwa moja kwenye moyo, kwenye moyo. Muanze kuona kabisa thamani na kila kitu kwenye moyo. Kwa lengo langu la kumjua, kumpenda, kumtumikia na kurudi kwake limewekwa ndani ya moyo wangu. Kwa nini Mungu ameniumba akatia moyo ndani yangu?
Ameniumba, alafu lengo lile la kuishi kwangu amelitia ndani ya moyo, liko ndani yangu, liko ndani yangu, liko ndani yako, haliko nje yako. Lengo la kuishi kwako liko ndani yako. Sasa ndani ya huo moyo, si tu kwamba ameweka lengo la kumjua, kumpenda na kumtumikia, pia ameweka na uwezo. Unaona? Uwezo wa kumjua. Unaona? Uwezo wa kumjua, uwezo wa kumpenda, uwezo wa kumtumikia uko ndani ya hapo. Sasa mwanze kupashika vizuri. Anzeni kupashika vizuri. Kama vile Kwaresma inafika mahali tunasema hapo Mkristo ushike moyo. Unaona? Hapo Mkristo shika nini? Na mimi nakwambia hapa sasa anza kuyashika vizuri. Lengo lile la kuumbwa kwako, kumjua, kumpenda, kumtumikia, limewekwa ndani ya moyo wako. Na uwezo, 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 ndugu zangu, uwezo, the capacity to know, the capacity to love, the capacity to serve, uwezo ule ameweka ndani ya moyo. Hawezi kuweka lengo bila uwezo wa kutimiza lile lengo. Mpashike hapa wapendwa, uwezo, uwezo. Unatakiwa uwezo huo wewe ndani usivurugwe. Tunza sana, usipoteze uhusiano na Mungu ukapoteza nini? Uwezo wa kumjua, uwezo wa kumpenda, uwezo, na hatimaye utaishia. Kwa naanza kusema hapo kwamba sasa hapo, ndugu zangu, anza kweli kushika moyo. Sasa tumesema kanisa linajibu. Sasa tunaendelea baada ya ile katekisimu ndogo, sasa katekisimu kubwa hii namba 782, katekisimu namba 100, kanisa linaendelea kutufafanulia namba 782. Kanisa linasemaje? Moyo uliumbwa na Mungu kwa ajili ya Mungu. Moyo huo haukuumbwa kwa ajili yako. Mungu ameuumba ili kwa ajili yake. Umpende, umtumikie, umjue na mwisho ufike kwake. Kwa hiyo moyo, Mungu ni nani? Mungu ni upendo. Maandiko yanatuambia, sawa eh? Kwa hiyo moyo wako umeumbwa kwa ajili ya umeumbwa kwa upendo na kwa ajili ya upendo. Hapo sasa, ndugu zangu, swala hili sio nadharia, ni halisi. Ni halisi. Nilizaliwa katika upendo. Nilizaliwa kwamba baba na mama wanashiriki upendo wa nani? Wa Mungu, ili wamuumbe mtoto katika upendo na kwa ajili ya upendo. Niliumbwa katika upendo wa baba na mama. Nimelelewa katika upendo wa baba na mama. Safari hii usiipeleke nje, ianzie ndani yako mwenyewe. Anza mwenyewe safari ya maisha yako. Moyo unaumbwa katika upendo na kwa ajili ya upendo. Moyo huu umeumbwa katika upendo na kwa ajili ya kupenda na kwa ajili ya kupendwa. Kwa ajili ya kupenda na kwa ajili ya kuonja furaha ya upendo. Mwaka huu Baba Mtakatifu Francisco ametangaza ulimwenguni kwa kanisa ni mwaka wa kuadhimisha mwaka wa familia, ni mwaka wa familia. Lakini katika mwaka wa familia, kulingana na waraka wake ule wa furaha ya upendo, anahimiza tuwasaidie waamini waonje furaha ya upendo, waonje furaha ya upendo, tuwasaidie. Nashukuru, labda ndio maana semina hii inakuja mbele yenu leo, kwamba sisi ambao hatukuonja furaha ya upendo tuje tusaidiwe. Kuonja furaha ya kupenda na furaha ya kupendwa.
Kumsaidia mwenzako awe wa. Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto anasema katika waraka wake ule kwa bara la Afrika, Africae Munus namba 12, anasema uhai ulioamshwa na upendo daima unashinda nguvu za kifo. Daima. Maana yake yule ambaye ameamshwa katika furaha ya upendo sio rahisi kumshawishi, sio rahisi, hawezi kushawishika. Na hasa kwa watoto waliozaliwa katika upendo, wakalelewa katika upendo, wakaonja upendo, sio rahisi kushawishika, sio rahisi. Na mahali pengine wanasema ana heri, ana heri yule ambaye anamfanya mwingine ajisikie furaha ya upendo. Unapata picha? Ana heri. Swala sio kuonja furaha ya kupendwa. Ah, wewe huna heri, umependwa basi, unaona? Na hata mbinguni hutaulizwa ulipendwa na wangapi. Utaulizwa umependa wangapi, umependa. Unaona? Na unaambiwa ana heri yule anayemfanya mwingine ajisikie furaha ya kupendwa, furaha ya upendo, aonje. Mmekaa katika ndoa, lakini daima wanaokuzunguka wanaonja huzuni tu, na wewe unakasirika. Sasa kila mmoja baada ya kukasirika, uwe wewe wa kwanza kumfanya aonje furaha ya upendo. Wewe unayependa unaambiwa una heri kubwa zaidi. Unaona? Kwa sababu wewe unaonja furaha ya kupenda na yeye ataonja furaha ya kupendwa. Una heri wewe. Baba Mtakatifu mstaafu anasema tena kwamba kujitoa kunaleta furaha. Lakini furaha hii ya kujitoa, furaha ya upendo, haiji kwa sababu mimi nimekwambia. Kwa kusema haya wewe hupati furaha ya upendo. Lazima muelewe. Kama utaonja basi tumshukuru Mungu. Unaona? Hii inahitaji juhudi, juhudi binafsi. Anza kupenda. Anza. Amri mpya nawapa, mfanye nini? Kama juhudi. Juhudi. Sio mtu atakwambia kwamba sasa nimekubariki kapende, hata siku moja. Juhudi binafsi. Kwa tuliona hili. Na tumesema ndani ya mwito huu, ndani ya moyo kuna utume, kuna utume. Kwa furaha hiyo ya upendo nyinyi mnakuwa chumvi ya dunia, nuru ya ulimwengu. Furaha ile ambayo mmeionyesha ndani ya ndoa, ile furaha majirani zenu wote wanacheka huko, wanafurahi, inapenya gate, inapenya huko. Wakiona mnavyopendana, wakiona furaha ile, watafanya nini? Watamtukuza Mungu. Furaha yenu ile mnayopendana, mnayoonja furaha, mtoto anaondoka nayo kwenda shule, na shuleni kule anakuwa chumvi inapenya ndani ya mioyo mingine. Sasa tumesema tunapata majibu kutoka wapi? Mungu tumeshamsikia, sasa tunalisikiza nani? Kanisa, sawa eh? Katekisimu ya Kanisa Katoliki kubwa namba 368, 368 inatuambia moyo ni nini? Nini maana ya moyo? Eh? Walau tumefunga safari mpaka tunakuja sasa hapa, walau sasa tunaweza tukafanya nini? Tukaelewa. Toka mwanzo tungeanza nini maana ya moyo, ingekuwa ni vurugu, sawa eh? Lakini basi tumemshukuru Mungu aliyetuingiza taratibu. Na kwa kuwa tayari umelipokea la kwako, sasa kanisa linatuambia moyo ni nini? Moyo ni kitu gani? Maana ya moyo ni nini? Linasema hivi, maana ya moyo kuwa ni kiini cha mtu, ni kiini chako, ni kiini chako, ni mwandani, koo, center, yani ni kiini.
Wenyewe wale Wanyamwezi wanasema the real you, the real you, wewe halisi. Moyo ni wewe halisi, ni kiini chako, eh? Pale ambapo nafsi ya mtu, nafsi yako inapoamua, inapo decide, inapoamua kumkubali au kumkataa Mungu, hapo hapo ndani yako ambapo wewe upo, pale ambapo unaamua kumkubali au kumkataa Mungu, hapo ndipo wewe ulipo. Na muone sasa ajabu yake kwamba tunaishi hapa duniani, lakini chanzo cha matendo yetu ni mbili tu, ni mbili tu. Ama unatenda kutokana na kumkubali Mungu, ama unatenda kutokana na kumkataa Mungu. Full stop. Ndani ya moyo, ndani ya moyo pale kwenye kiini chako ndipo ulipo uamuzi wako wa ama kumkubali Mungu ama kumkataa. Giza. Na ule uamuzi utajitokeza katika matendo yako. Kwa hiyo mwili unaonyesha matendo ambayo ni matokeo ya ama umepokea, umekubali upendo wa Mungu, ama umekataa upendo wa Mungu. Mwanga na giza. Msiogope, sawa eh? Hata kama huku mbele yanazidi kuchanganya akili, lakini ndio tumeitwa, sawa eh? Hatuna ujanja. Wewe tayari, hata siku moja hatukuja kufanya muujiza huo, sawa eh? Tunaanza safari ya maisha. Wito wetu hapa ni kwa hiyo hapa kuna uamuzi wa ama kupenda bila masharti upendo wa Mungu, ama kukataa upendo ambapo ni pamoja na kupenda kwa masharti. Mnapata picha eh? Sharti. Mko ndani ya nyumba, unamletea zawadi ukitarajia kwamba akipokea zawadi hii mtapata kitu fulani. Maana yake umemkataa nani? Mungu. Hayo ni matendo ya giza. Pale kwenye uamuzi umetoa uamuzi wa kumkataa nani? Mungu, upendo kwa masharti. Lakini mahali penyewe pana pia upendo bila masharti, kwamba ninampa akipokea sawa, kwa ajili yake. Tusiishi na mwenzio kwa ajili yako. Unajiua mwenyewe. Tumesema kwamba moyo ni kiini chako, sawa eh? Unajiua mwenyewe, unajiua mwenyewe. Mtendee jirani yako kwa upendo usio na masharti, ambao ndio wewe, ndio kiini chako. Sasa muda unakimbia, basi tuendelee. Kanisa linatuambiaje? Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 478, huu upendo bila masharti linasemaje? Linasema moyo mtakatifu wa Yesu, moyo mtakatifu wa Yesu unachukuliwa kama alama na ishara kuu ya huruma ya mapendo yake yasiyo na mipaka, yale mapendo yasiyo na masharti. Moyo mtakatifu wa Yesu. Na ndio moyo ambao katika Ezekiel anasema kwamba nitawapa moyo mpya. Tupewe moyo wa Kristo mfufuka, wenye uliojaa upendo bila masharti. Sasa twende sasa uwepo wa moyo. Uwepo wako, uwepo wangu, kujitambua, uwepo wako. Hili ndugu zangu, kama nilivyosema, sio nadharia, ni halisi, ni ukweli kwamba moyo uko ndani yangu na moyo ndio mimi, uwepo wa moyo ndio uwepo wangu mimi. Nikiharibu moyo, nimejiharibu mwenyewe. Unaweza kusema swali hapa, je, huo moyo uko kwako? Upo kwako? Muda hautoshi, tungeweza kuzunguka kujibu. Huo moyo upo kwako? Je, unatambua unao huo moyo?
Maswali. Je, ninao huo moyo? Ninao huo moyo? Ninao? Natambua hilo? Safari ya kurudi kwa Baba, tunarudia tena, inahitaji nini? Inahitaji nini? Tumjue, tumpende, tumtumikie na hatimaye kurudi kwake mbinguni. Mungu ameweka wapi? Ameweka wapi uwezo huo? Ndani ya moyo ipo hamu, ipo hamu, hamu ya kutaka kumjua, ipo hamu. Ameweka ndani yako hamu, the desire, eh? Hamu, the desire to know, hamu ya kutaka kumjua Mungu. Ametia hiyo hamu ndani yako, hamu ya kutaka kumjua, hamu ya kutaka kumpenda, hamu ya kutaka kumtumikia, iko ndani ya. Tuiache ile hamu ifanye kazi, tuiache ile hamu isizuiliwe, ile hamu iendelee kuwaka moto, kuwaka, Kuwaka hiyo moto. Na Katekisimu ya Kanisa Katoliki tu imewekwa hamu ya kuonja furaha ya upendo. Lishikeni sana hili. Ndani ya kila mmoja wetu kuna hamu ya kuonja furaha ya kupenda na kupendwa. Tunahitaji sana kuheshimu, kumheshimu mtu, kumheshimu mtu ni muhimu sana. Katekisimu namba 2002 anasema mahali ambapo Mungu amemjalia mtu kwa uhuru uweza wa kumjua na kumpenda ili kufikia lengo lake la kuumbwa. Ya hamu ya kutimiza lile lengo, iko hamu, isifutwe, isikandamizwe, isifunikwe, kumsaidia mwingine aweze kuamka ile hamu, kuamsha ile hamu ya kutaka kumjua, kumpenda, kumtumikia. Sasa Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2563 unakoishi, Ni kiini ambacho kimefichika na hakifikiki kwa akili yako wala kwa akili ya watu wengine, ni kwa Roho Mtakatifu peke yake. Ndipo mahali penye uamuzi, unapotoa maamuzi yako kwenye moyo, ndipo mahali penye ukweli, maelekeo yako ya kuelekea ukweli yamewekwa kwenye siano. Ni mahali pa sala, ni moyo unaosali, ni moyo unaosali. Inasema hivi, lakini ili kutaja mahali ambako sala moyo au roho ni bure, ni bure. Lengo likikosa thamani, na wewe mwenyewe huna thamani. Tukilipa hadhi na heshima lengo la kuishi, yote hii ni sala. Mnaona? Mada yote ni sala. Sikuandaa peke yangu, nilikuwa naandaa na nani? Na Mungu. Mimi siwezi kujidanganya, siwezi kuzungumza mambo haya ya Mungu. Unaona? Kwa hiyo sala yangu hii imebubujika kutoka wapi? Nasema moja kwa moja kutoka kwenye nini? Kwenye moyo wangu kwa ajili yenu. Mniombee mimi mwenye dhambi, sawa eh? Asanteni kwa kunisikiliza.
Naam, mpendwa mtazamaji wa Television Tumaini, ni imani yangu yote tuliyosikia kwenye mada hii tumepata nafasi ya kuelewa akili zetu na maandiko. Basi usikose kutufuatilia kwenye mada ijayo, na wewe ukapata nafasi ya kujifunza kama sehemu ya mwendelezo wa mtiririko wa mada, sehemu kubwa ya kutibu majeraha ya moyo. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu mbalimbali kutoka hapa Television Tumaini. Ipe nafsi yako tumaini.
Mtakatifu wa Yesu, asili ya haki.